Mwanachama wa tume ya wanamichezo katika kamati ya kimataifa ya Olimpiki humu nchini IOC, Humphrey Kayange ameteuliwa kuwa mwanachama wa baraza kuu katika shirika la kupambana dhidi ya ulaji muku duniani WADA. Kayange ambaye ni nahodha wa zamani wa timu ya taifa ya raga kwa wachezaji saba kila upande aliteuliwa wakati wa mkutano wa siku 2 wa baraza kuu la WADA ulioandaliwa kati ya tarehe 1 na 2 mwezi huu huko Misri, Cairo.
Kayange aliteuliwa kuwa mwakilishi wa wanariadha katika tume ya wanamichezo ya kamati ya kitaifa ya Olimpiki IOC kwa kipindi cha miaka 3. Shirika la WADA linajumuisha bondi ya wanachama 38 inayojukumiwa kutunga sera na bondi za baraza kuu lenye wanachama 14. Uteuzi wa Kayange unajiri wakati ambapo kamati ya Olimpiki nchini NOC inashirikiana na wizara ya michezo kuhakikisha wanamichezo wanazingatia sheria za kupambana dhidi ya ulaji muku kwa ushirikiano na shirika la kukabiliana na utumizi wa dawa za kutitimua misuli nchini ADAK. Kayange pia ni afisa mkuu mtendaji wa timu ya Kenya inayojiandaa kwa michezo ya Jumuiya ya Madola itakayoandaliwa mjini Birmingham, Uingereza baina ya tarehe 28 Julai na tarehe 8 Agosti. Shirika la ADAK limeandaa mafunzo kwa makundi manne ya timu za Kenya zilizo katika wiki ya pili ya mazoezi kujiandaa michezo ya Jumuiya ya Madola, ambapo kundi la kwanza lilipokea mafunzo Juni mosi likijumuishwa timu ya mpira wa kikapu ya 3x3, judo, mieleka, masubwi na unyanyuaji uzani, ikifuatwa na kundi la pili hapo jana lililojumuisha wanamichezo wa riadha kwa walemavu, wachezaji wa mpira wa kikapu wanaotumia viti vya magurudumu, wanyanyuaji uzani walemavu na waendeshaji baiskeli walemavu. Mafunzo kwa kundi la tatu yameandaliwa leo katika mkao wa utalii yakishirikisha mchezo wa lawn bowls, squash na table tennis kabla ya kuchukua mapumziko hadi tarehe 7 Juni kwa timu za magogo na triathlon. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.